Kuna moja kati ya tukio ambalo limetokea, bado sijafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunafahamu kwamba Yanga wako pale kwa ajili ya tamasha lao. Sasa kuna video ambayo ningependa nikusogezee. Naam, utazame ni jinsi gani ambavyo Mzee Mpili alikuwa anatoka ndani ya uwanja na kuelekea nje. Inaonekana kwamba kuna kitu ambacho kimemkera. Binafsi sijajua ni nini, kwa sababu ni video ambayo nimekutana nayo nikaona sio vibaya nikushirikishe kile ambacho kinaendelea, kwa sababu pia nishakuahidi kwamba kile ambacho kitakuwa kinaendelea utakuwa unakipata hapa hapa Talent TV. Kumbuka hii ni Talent TV, tunakuwa tunakusogezea update za michezo na burudani. Kubwa zaidi tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado hujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mitandao yetu ya kijamii ni Instagram, Facebook na hapa YouTube. Langu jina Ali Swaleh. Basi ni kwamba tu katika kupita pita, ikiwa leo ni tamasha la siku ya wananchi, nimekutana na video ambayo of course inamuonyesha Mzee Mpili akitoka ndani ya uwanja na kuelekea kwenye geti kubwa lile ambalo ni geti kuu, kwamba anatoka nje, kwamba kuna kitu ambacho kimemkera. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kimemkera mzee na mpaka sasa kwamba ameamua kutoka nje. Nimejaribu pia kujaribu kufuatilia kwenye peji mbalimbali niangalie ni kitu gani ambacho kimemsibu mzee huyu, na bado sijakiona ni kitu gani ambacho kimemkera, bado haijajulikana, lakini nadhani kila kitu kitakuwa poa kabisa. Lakini pia kwenye tukio lingine ambalo linaendelea pale naona ni mabibi harusi hao warembo kabisa hao wakiwa wako tayari kabisa wakiongozana na wachezaji wa Yanga wakiwa wamevalia suti nyeusi kabisa zile, wakija kuwasalimia mashabiki wa Yanga. Namuona hapa Bigirimana, lakini pia naona warembo hao wakiwa wameshikilia taji lile la ligi kuu ya NBC ambalo ni kumbuka Yanga ndio mabingwa. Lakini pia hapa namuona kocha wa viungo lakini pia namuona kocha wa fitness, vitu kama hivyo namuona kocha namuona pia Nabi yupo hapa. Uwanja umefurika kweli. Kwa hiyo nimeona tu nikusogezee kile ambacho kinaendelea pale. Namuona Diara, namuona Kibwana Shomari, yes, namuona pia kina Mwamnyeto na vitu kama hivyo. Faridi Musa naona hapo akiwa wamevalia suti zao nyeusi. Kwa hiyo ni matukio ambayo pia yanaendelea pale, nikaona sio vibaya nikushirikisha nawe. Basi kwa updates za michezo na burudani, kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka leo kutakuwa na mchezo wa kirafiki utakaowakutanisha mabingwa Yanga dhidi ya Vipers ya Uganda. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV, langu jina Liswale. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.